Jambo la tatu la muhimu la kulizingatia pale ambapo unaamua kuthubutu katika maisha yako ni tambua kuwa muda unasonga mbele, haurudi nyuma. Kama utautumia muda wako vizuri, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata matokeo mazuri katika maisha yako. Kwa hiyo kuna matokeo mengine utayapata baadaye kwa sababu tu uliutumia muda wako vizuri. Kuna watu wengine wanaishi maisha ya mafanikio, wanaishi maisha ya furaha, wanaishi maisha ambayo ni maisha yenye mvuto, ni kwa sababu tu walitengeneza maisha yao jana yao, hawakupuuzia ule muda walioupata. Lakini kama utautumia muda wako vibaya, basi utapata matokeo mabaya katika maisha yako. Kuna watu wengine ambao wanajuta siku ya leo, wanapitia katika maumivu makali, wanapitia katika mateso makubwa, ni kwa sababu waliutumia muda wao vibaya. Kuna watu wengine ambao walikuwa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili walikuwa ni watu wa kulewa kuanzia asubuhi, kulewa muda wote. Kwa hiyo wakitoka kwenye vilabu wanarudi nyumbani, wananunua pombe, wanapiga. Kwa hiyo wakawajikuta wanaitumia muda mwingi sana. Kwa hiyo kila walikuwa wakipata pesa wanaitumia yote, muda wao wakawa wakifanya kazi kidogo, basi hawana muda wa kuinvest. Sasa siku ya leo, kadiri siku inavyozidi kwenda, wanazidi kuumia kwenye maisha yao. Wanatamani kufanya kazi lakini nguvu hawana tena. Wanatamani kufanya biashara lakini uwezo wa fikra na fahamu zao umepungua. Lakini kama unaona kabisa kwamba umeshauchezea muda lakini bado unayo nafasi, inakulazimu uanze, uinuke tena, uanze kutengeneza wakati wako. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa starehe, tenga muda wako kidogo wa starehe na tumia pesa kidogo, pesa nyingine invest kwa ajili ya baadaye. Kuna watu ambao watakuja kuishi maisha ya furaha baadaye. Hata wewe pia matokeo yako mazuri ya baadaye au matokeo yako mabaya ya baadaye yanaamuliwa na leo hii, vile ambavyo utakuwa unafanya na vile ambavyo utakuwa unatenda. Ni lazima uwe ni mtu ambaye una ratiba, usipoteze muda kijinga. Niseme vikuwa asante sana kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki.